Sasa kabla hatujaendelea na video yetu hii ya leo, naomba kama kuangalia video za hapo nyuma tulijifunza jinsi ya kuweza kuiseti simu yako iweze kukutamkia jina la mtu ambaye anakupigia na pia jinsi ya kuweza kudownload video yoyote ile YouTube ndani ya sekunde 30. Sasa leo bila kupoteza muda, tutaenda kujifunza jinsi ya kufungua akaunti yako ya email. Kwa hiyo nitabonyeza kitufe cha kufungua hii Chrome, halafu hapa kwenye Google utaandika neno, unaweza kuandika google.com ili kupelekea kabisa katika website yake ya kule Google. Nimebonyeza English, nimebadilisha language, imekuja katika Kiingereza. Halafu utaandika Gmail, itakuletea kama hivi. Hapo utabonyeza hichi sehemu ya kwanza kabisa, matokeo ya kwanza yaliyokuletea yaliyoandikwa Gmail Google. Utabonyeza hapa juu palipoandikwa sign in, uta sign in kama vile unayo account. Halafu utakuja hapa sehemu iliyoandikwa create account, maana ndio tunaanza kutengeneza account yetu. For myself au for my business, kwa ajili yako wewe au kwa ajili ya kibiashara. Utabonyeza kwa ajili yako wewe, for myself. Haya, utaanza kuandika majina yako. Niandike kwa herufi ndogo. Ili hapa chini niletee sawa. Kwenye username utachanganya haya majina yako mawili. Mara nyingi ndio uanze na jina lako la mwisho. Kwa hiyo utaandika score, utaandika chochote kile. Haya, nimeshaandika Scofield Michael 8822, nimeandika na namba. Utaingiza password ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kulog in. Utaweka password, hakikisha password yako unaichanganya namba pamoja na herufi. Watu wengi huwa wanaandika namba zao za simu pamoja na jina lake au pamoja na mwaka wa kuzaliwa. Tayari nimebonyeza next hapa, inaendelea mbele, inaendelea na hatua nyingine. Hapo juu umeandika phone number, utaingiza namba yako ya simu. Hapo utakuwa tayari umeshafungua akaunti yako. Utakuja kubonyeza I agree. Mtandao upo chini kidogo. Tayari akaunti yako ya email utakuwa umeshaifungua. Unaweza uka save password au ukasema never, lakini mpaka hapo utakuwa umeshafungua akaunti yako tayari, itakuwa inaonekana kama hivi. Jamani, asanteni kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Nashukuru sana. Kwaherini, peace.